Mheshimiwa Johnson Sakaja, sioni jinsi Mheshimiwa Raila Odinga atakusaidia ili uchaguliwe tena mwaka 2027. Kulingana na mimi kama mkazi wa Nairobi, ni mara kwanza tumekuwa na gavana ovyo kushinda magavana wote tangu chaguliwe. Afadhali aliyekuwa gavana wa kwanza Evans Odhiambo Kidero kuliko Johnson Arthur Sakaja. Afadhali Mike Mbuvi Sonko mara 100 kushinda Arthur Johnson Sakaja. Afadhali NMS mara 200 kushinda Arthur Johnson Sakaja. Na kuna vitu matatu ambayo itafanya Mheshimiwa Sakaja asichaguliwe. Number one, ukosefu ya ajira. Huyu ndio mtu ambayo tangu achaguliwe vijana wa jiji kuu wa Nairobi hawana kazi, na hii ndio jiji ambayo kuna kazi kwingi sana. Aliyekuwa gavana Mike Mbuvi Sonko alitafuta ama alicreate job opportunity kwa vijana. Wakati wa Sakaja watu hawana kazi, na wakati wa Sonko watu walikuwa na kazi wengi sana vijana, kwa sababu Sonko alijipanga. Sonko alijua ya kwamba vijana ndio walimchagua, kisha Sonko alijua ya kwamba kuna zile kazi ambayo ni ya badala, kazi ya ziada kama casualty yenye watu wengi ambao Sonko aliwajiri zaidi. Mheshimiwa Sakaja, vijana wa Nairobi, wamama wa Nairobi hawana kazi. So ni ngumu sana wale wamama tena warauke asubuhi na wale vijana warauke asubuhi kwenda kukuchagua, kwa sababu tangu chaguliwe umekuwa mafichoni, tangu chaguliwe Nairobi imekuwa mahame. Nairobi hawana governor. Nairobi gavana wao wanaona wakati Mheshimiwa Ruto anahudhuria kanisa Nairobi, ama wakati Mheshimiwa Ruto ako na hafla hapa Nairobi, ama wakati Mheshimiwa Raila Odinga ako na hafla hapa Nairobi, ndio Johnson Sakaja anaweza onekana. Lakini kando na hayo yote, huwezi kumuona gavana wao, kwa sababu gavana wao anajificha, anaogopa, kwa sababu aliahidi ya kwamba wakazi wa Nairobi na wamama na vijana kwamba hata tafutia hao kazi, lakini kazi haipo. Jambo la pili, jiji kuu Nairobi ni chafu kuliko wakati wote. Afadhali wakati tulikuwa na meya George Aladwa, kwa sababu wakati wa George Aladwa watu wengi walikuwa kwa kazi, na wakati wa George Aladwa Nairobi ilikuwa safi, aswa CBD ilikuwa safi sana kushinda wakati wa Governor Johnson Sakaja. So haya ndio vitu ambayo itafanya Mheshimiwa Sakaja asichaguliwe. Ukitembea Nairobi kote constituency 17, hakika Nairobi ni chafu kuliko wakati wa kansela, wakati wa meya. So ukijaribu kupiga hesabu yako kama mkazi wa Nairobi, hakuna jambo lolote ambayo itakufanya urauke kwa debe upigie Johnson Sakaja kwa sababu anasapotiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. So mimi langu ningependa kuambia Mheshimiwa Sakaja, however unatafuta uungwaji mkono wa Mheshimiwa Raila Odinga, haitakufanya uchaguliwe gavana wa Nairobi, kwa sababu kama ulishinda candidate ya Mheshimiwa Raila Odinga na candidate ya Uhuru Kenyatta 2022, inamaanisha kwamba hata Mheshimiwa Raila Odinga hata kama atakuunga mkono bado utashindwa, kwa sababu matokeo ya kazi ambayo umefanya haifaidi wakazi wa Nairobi kwa vyovyote. So ingekuwa bora Mheshimiwa Johnson Sakaja atafute mbinu mbadala, na mbinu mbadala ni mbinu ya kumfanya mwana Nairobi aone ya kwamba wako na uongozi wa county government, kwa sababu county government ya Nairobi haina faida wowote kwa mkazi wa Nairobi. Hatuoni, chafu imetapakaa kila mahali. Ukitembea barabara zote ama barabara kote hapa Nairobi, utapata ya kwamba zile chafu zimeondolewa kwa mtaro ikawekwa kando ya barabara, kisha zinakaa zaidi ya mwezi, mwezi mbili, mvua ikinyesha inarudi kule mtaro, kisha inarudi tena kutolewa, zinawekwa pembeni pale pa mtaro. So haina faida kwa mikazi ama kwa wakazi wa Nairobi. So Gavana Johnson Sakaja amefail Kufanya jukumu lake kama gavana wa Nairobi. Jambo la tatu ambayo ni jambo la mwisho, ukikuja kwa mambo ya health sector, mambo ya afya, tangu gavana Sakaja chaguliwe, Nairobi County imekuwa na ukosefu ya dawa. Hospitali zote ambayo ni nguzo kuu upande wa afya. Upande wa afya, Mheshimiwa Gavana wa Nairobi amelemewa zaidi kama kiongozi wa jiji kuu, ya kwamba tangu Mheshimiwa Johnson Sakaja chaguliwa kama gavana kuu wa Nairobi, Nairobi imekuwa na ukosefu ya dawa. Nairobi imekuwa na ukosefu ya kulipa wa madaktari katika kwenye hospitali zote za umma. So wakazi wa Nairobi wanajiuliza ya kwamba tunapoenda katika kwenye kituo cha afya tunapata ya kwamba hatuna dawa, afadhali NMF, afadhali Mike Mbuvi Sonko. Kuna wakati Sonko alikuwa anafanya ziarani usiku wa manane katika kwenye hizo hospitali zote za kaunti, ila angalia kwamba jinsi wanafanya kazi, jambo ambayo imemshinda Gavana Johnson Sakaja. So hayo yote ambayo itafanya Mheshimiwa Sakaja asichaguliwe, hata kama Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na Mheshimiwa Odinga atamuunga mkono, itamfanya Mheshimiwa Sakaja mwenyewe aende nyumbani. Ijalishi Sakaja anakwama katika kwenye koti ya Mheshimiwa Raila Odinga, ijalishi Sakaja analala kwa Mheshimiwa Raila Odinga, ijalishi Sakaja atafanya jambo ipi, lakini jambo kuu ya kwamba Mheshimiwa Johnson Sakaja atafurushwa na wakazi, wala hakuna political ambayo itakayomsaidia Mheshimiwa Johnson Sakaja. Ingekuwa bora ya kwamba kwa hizi miaka 2.5 imebaki, gavana huyu angebadilisha msimamo wake wa kikazi, ya kwamba hii ndio kaunti ambayo upande wa maendeleo inawekewa pesa 0.0%. Hakuna maendeleo yoyote tangu gavana huyu chaguliwe. Pesa zote inaenda kwa mambo ya kulipa mshahara, na hao wenye wanalipa mshahara ambao ni wa madaktari pia wanafanya migomo. So unashindwa kama pesa zote allocation ambayo imewekewa Nairobi hii bado inaenda kwa mshahara, na hawa ambao inasemekana mshahara ndio bado unapata kwamba bado casualty ambao wale wachache ambao wameajiriwa bado wanakosa mshahara, vile vile wale madaktari pia wanakosa mshahara. So unashindwa ya kwamba kama maendeleo haipo, pesa pia inachelewa kulipa mfanyakazi, inamaanisha gavana huyu ni mtu ambaye ameshindwa, ni mtu ambaye hajielewi kufanya kazi ya Nairobi. So mimi naona ya kwamba hakuna mtu ambaye wote ambaye atasaidia Sakaja 2027 kuchaguliwa. So ni jukumu la Mheshimiwa Gavana Sakaja ajue ya kwamba aliitisha kazi lakini kazi imemlemea. Langu jina Mjukuu, ninakutakia Christmas njema wakati wa Christmas. Mungu akulinde, Mungu akubariki. Majaliwa hadi mwaka upya.